Bungeni kushurutisha mkaguzi mkuu wa serikali Nancy Gathungu kufanya ukaguzi wa fedha za umma zilizotumika kufadhili mchakato wa marekebisho ya katiba BBI ambayo umeharamishwa na mahakama ya upeo. Wanasiasa kutoka mrengo huo walisema haya wakati ambao walikuwa wanahutubia wanahabari. Mwanahabari mwenza wa masuala ya kisiasa Shadrack Kareria na kima cha taarifa hiyo.
Siku moja tu baada ya mahakama ya upeo kuharamisha mchakato wa marekebisho ya katiba wa BBI, wanasiasa wa muungano wa Kenya Kwanza sasa wamemwelekezea kidole cha lawama Rais Uhuru Kenyatta pamoja na kinara wa chama cha ODM Raila Odinga. Wakiwahutubia wanahabari, kiongozi wa chama cha ANC Musalia Mudavadi alisema kuwa muungano huo wa Kenya Kwanza utawaleta pamoja wabunge wake ambao watawasilisha mswada bungeni utakaomshurutisha mkaguzi mkuu wa serikali Nancy Gathungu kukagua pesa za umma zilizotumika katika shughuli nzima ya BBI.
Our members at the National Assembly are moving a motion compelling the Auditor General to undertake a forensic audit on all public funds spent in the illegal process from inception to date.
Mudavadi alidai kuwa mchakato huo wa BBI ulitumia takribani bilioni 10.
We are aware that the Building Bridges Initiative Task Force spent approximately 10 billion Kenya shillings of public money in hotels purportedly for collecting public views on the now declared unconstitutional bill 2020.
Kwa kutetea madai yao, wanasiasa hao walisema kuwa pesa zilizotumika kufadhili mchakato huo hazikuidhinishwa na bunge la kitaifa.
It is important to note that public funds used in the constitutional process were not appropriated by the National Assembly for the purpose, but were rather an illegal diversion of public funds by some public officials who decided to use their offices, to finance politics contrary to the Constitution and the Public Finance Management Act.
Wanasiasa hao walimsuta Rais Kenyatta na Odinga kwa kuendeleza mswada huo ambao uliharamishwa na mahakama ya upeo.
We wish to remind the handshake duo and BBI promoters who misused their offices in diverting public funds of the Constitution states clearly that if the holder of a public office directs or approves the use of public funds contrary to the law, the person is liable for any loss arising from that use and shall make good the loss, whether the person remains the holder of the office or not.
Baadaye wanasiasa hao walifanya kampeni katika kaunti ya Lamu.
Si BBI mmesikia venye imeenda jana? Mtawaonyesha hawajui, ndio watajua hawajui.
This scheme, they took away money meant for fertilizer. They took away money meant for water. They took away money meant for creating jobs for our young people. And we want to say, going forward, the people of Kenya are wiser and they know who cares about this nation and who are running schemes around them.
Shadrack Kareria, LookUp TV.
Naam, tusalie katika masuala ya kisiasa ni kwamba kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka huenda